Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana kwa kujitokeza kwenu. Hapa tunafanya maandalizi ya kupokea wageni, na wageni hawa inawezekana ninyi msiwaelewe sana maana yake, lakini Tanzania tangu inapata uhuru, mkutano wa heshima na mkubwa kama huu unaokuja sasa. Mkutano huu maana yake nini? Nchi zote za Afrika unazozifahamu, marais wao wale wanakutana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuanzia leo marais kadhaa wanaanza kushuka, marais wote wa Afrika. Akikosekana rais ujue atakuja makamu wa rais, lakini mataifa yote ya Afrika wanakuja hapa ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amepewa heshima ya kuandaa mkutano huo na kuwakaribisha wageni wote wa Afrika. Lakini lengo kubwa ni nini katika mkutano huo? Mheshimiwa Rais Dr. Samia alipokwenda Paris, Ufaransa, alikwenda kuwasilisha mahitaji ya wananchi wengi wa Tanzania kuhusu kutumia nishati safi. Lakini akaonesha ugumu wa wananchi wengi wa Tanzania kwamba wengi hawana uwezo wa kuingiza umeme hasa vijijini, lakini pia hata wengi pia bado hawajawa na nguvu kubwa ya kupata gesi. Ndipo Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika wakamuunga mkono kwamba badala ya mambo haya kuishia Tanzania, sasa sisi tutatoa fedha ili wananchi karibu milioni 300 wa Afrika waweze kuingiziwa umeme. Kwa hiyo tamko la Rais wa Tanzania likasaidia uponyaji na uingizaji wa umeme kwa mataifa mengine yote ya Afrika. Na ndio maana kwa heshima wakasema hebu tuende Tanzania ambako wazo lilianzia, ndio mikataba yote kasainiwe hapo. Kwa hiyo mkutano huu haujawahi kutokea. Kwa mara ya mwisho ulifanyika nadhani mwaka 97, au haukuwa na marais wengi kama hawa wanaokuja sasa. Hapa airport tunatarajia kupaki ndege tu zilizopaki kusubiri marais zaidi ya 35. Jambo ambalo halijawahi kabisa kutokea. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa DC kwa sababu wageni wanapokuja lazima tufanye usafi. Na leo wale wenzangu wote wa bajaji, bodaboda, maloli, tumesema leo tutafanya rihaso. Tutafanya tuone, je, tupo tayari kupokea viongozi? Kwa hiyo kuna baadhi ya barabara leo, barabara kutoka airport kwenda moja kwa moja mjini, hii ya mwendo kasi hii, yaani mtu akionekana katisha katisha hapo leo wanaweza kumfanyia rihaso. Kwa hiyo mkiona mtu anakamata kamata pale, mjue ni nini? Ni riheso. Kwa sababu hamwezi mkafanya riheso ya kusema ondoka, hapana. Lazima akamatwe kidogo, anawekwa mahali alafu namwambia leo ni riheso. Lakini lengo ni kwamba tunataka tupunguze foleni kidogo kwa hizi siku chache za wageni. Hii naomba mnielewe sana ndugu zangu wasafirishaji. Siku chache za, kwa hiyo mkikuta kuna njia tunasema leo hii haitatumika, mjue ni kwa siku chache za, maana watu walianza bwana sasa mjini bwana boda boda sisi tunakataliwa kuingia. Hapana, kwa siku chache za wageni. Siku mbili tatu lazima mkirimu mgeni ili wewe upate, akitoka wewe umefaidika, unaendelea na kazi zako. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo naomba hili mniliweke wazi kwamba ni hizi siku chache tunakuwa wastaarabu. Mgeni anakuja anaacha hela zake hapa, akiondoka tunaendelea na shughuli zetu za kila siku kwenye barabara tulizozoea. Kwa hiyo niliona nitoe hiyo message ili msije mkaona kama vile ugeni unaleta karaha kuliko ugeni kuwa na faida kubwa kwenu. Mmenielewa ndugu zangu? Rais Samia, Rais Samia, Rais Samia. Mpigeni makofi Mheshimiwa DC kwa kuwakusanyeni. Sasa tuko tayari kuendelea na kazi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo hii tuna zoezi hili la usafi linaongozwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila. Tunafanya usafi katika maeneo mengi. Tumeanzia eneo hili la Airport Terminal 1 kuhakikisha upande wa kushoto na kulia hakuna karatasi, hakuna takataka yoyote inayobaki, lakini pia mahali ambapo kuna mawe, kuna matofali hayako katika eneo sawa, tunafanya usafi. Zoezi hili linaenda mpaka katikati ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia tunavyozungumza hivi sasa kwenye ufuko wa Ndege Beach kwenda Koko, pia kote tunahakikisha ni usafi. Nia ni kwamba watu hawa wote wamejitokeza vikundi mbalimbali kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na Tanzania itapata wageni wengi sana kutoka bara la Afrika na nje ya Afrika. Hivyo wote hao wamejiunga kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kwa wao ambacho wanaweza kujitolea ni kufanya usafi ili kuonyesha kwamba na wao wako pamoja na Mheshimiwa Rais. Na mara zote unapopata mgeni nyumbani kwako, familia nzima katika nyumba ile, kila mmoja anakuwa na wajibu wa kazi ambao ameipata. Hivyo kuna kazi kubwa ambayo inaendelea usafi, lakini sambamba na hiyo zoezi la uwekaji wa taa limeshafanyika kwa kiwango kikubwa. Barabara zote sasa taa zipo, lakini ukienda katikati ya jiji la Dar es Salaam utaweza kuona kuna baadhi ya maeneo tumeenda kuweka dustbin kwa ajili ya kutupa taka. Sambamba na hiyo kwenye fukwe yetu ambayo watu wengi wanaweza wageni wetu wanaweza kupata nafasi ya kwenda kufanya mazoezi, pia eneo lile tumeendelea kulifanya kuweka mazingira vizuri kwa ajili ya usafi. Tunapenda kumshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila, nimshukuru na ndugu yangu mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam na Dasi kwa pamoja, lakini pia na wadau wote ambao wamejitokeza wenyewe kwa mapenzi yao kuja kufanya usafi, kuhakikisha kwamba zoezi hili ambazo Mheshimiwa Rais analifanya na wao linawaunga mkono. Wako vijana wetu wa bodaboda wako hapa, wako vijana wa machinga wapo, zipo kampuni za usafi zipo, zipo taasisi za dini umeona wapo, wako vijana wa BAKWATA wako hapa, wako vijana wa Kikristo wako, kwa maana inaonekana watu wamejitokeza wenyewe, wako wakina mama wamejitokeza kuhakikisha tunafanya usafi. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari, wamejitokeza waandishi wengi wa habari kuhakikisha zoezi hili linakuwa la mkoa wa Dar es Salaam, zoezi hili linakuwa la wilaya ya Ilala, kuhakikisha kwamba tunapokuja kuwakirimu wageni kila mmoja ana jukumu lake. Asanteni sana.
Ujumbe wako kwa Wanailala hasa wanaotumia hii njia utayari kuelekea tukio hilo la
Ujumbe wangu kwa Wanailala, mkuu wa mkoa wetu ameshazungumza kwamba wale ambao tunatumia hii barabara, ndugu zangu wa bodaboda, ndugu zangu wa bajaji, sasa tukae mkao, kwa maana katika hizi siku tunafanya riheso ya namna ya kuwapokea wageni. Lakini pia na ndugu zangu wenye magari pia wahakikishe kwamba tunawafuata jeshi la polisi ambao wako kwa ajili, wakiwaambia unafuata unaenda barabara fulani, tuwatii. Tukumbuke kwamba tuna wageni wengi wanatoka barani Afrika, zaidi ya nchi 54 watakuja hapa. Sasa ni vizuri kila mwenye chombo cha moto akajua kwamba tunakwenda kuwapokea. Lakini wana Dar es Salaam tukakae mkao wa kula, tunapokea wageni wengi, wafanyabiashara, ndugu zangu wenye hoteli wajue kwamba tunawapokea wageni. Nilikuwa jana na watania ndugu zangu wa Kariakoo, wale wasiojua Kiportugizi wajiandae, wale wasiojua Kifaransa wajiandae. Kwa maana gani? Tutapata wageni wa kila aina ambao watakuja kuangalia maeneo yetu ya kibiashara, lakini maeneo yetu ya mahoteli na wale wenye maeneo ya kistarehe pia tuwapokee wageni wetu hao. Asante sana.
nizungumze na Watanzania kujiandaa katika hili swala, lakini mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Karibu.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hamasa kubwa ambayo ameifanya dunia nzima, na sisi wote ni mashuhuda kwamba tutakuwa na mkutano mkubwa ambao kwa kweli utakutanisha mataifa mengi duniani, na lengo ni kuhusu nishati safi. Kwa nitumie nafasi hii kuwahamasisha wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuzingatia matumizi ya nishati safi. Mheshimiwa Rais anapoendelea kuwa balozi mzuri duniani, sisi sasa tuende kutekeleza maono yake kuhakikisha kwamba kila mmoja, kila kaya, mfanyabiashara kwenye masoko yetu yote wanatumia nishati safi. Sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba sasa kuanzia kwenye masoko yetu tunafanya hamasa kubwa, lakini kuwezesha wafanyabiashara wadogo wadogo, mamalishe, babalishe katika matumizi ya nishati safi. Niwaalike wananchi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuwa tayari kupokea ugeni mkubwa ambao kwa kweli tukifanya vizuri tutakuwa mabalozi duniani kote kwamba tumefanya mapokezi ambayo yamemheshimisha Rais, lakini yameuheshimisha mkoa. Asante sana.
Ilikuwa ni siku ya ufanyaji usafi katika mkoa wa Dar es Salaam.
Na umeona kabisa namna ambavyo vijana wengi wameitikia kwa wingi katika ufanyaji wa usafi. Hii ndiyo serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na yote haya yanayofanyika ni jitihada za viongozi wetu kuendelea kuhamasisha masuala mazima ya ufanyaji usafi. Mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao ni mkubwa sana, ni mkoa ambao unakutanisha wananchi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo usione kwamba leo ndio tunafanya usafi. Usafi unafanyika kila siku, na niwaambie tu wananchi tuendelee kutunza mazingira ili mazingira yakutunze. Lakini sambamba na hilo tuna ugeni mkubwa sana ambao ugeni huu ni zaidi ya marais 30 watakuja hapa nchini kwetu, na unaona kabisa hizi ni jitihada za kiongozi wetu wa kitaifa, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kutakuwa na mkutano huu tarehe 27 mwezi huu wa kwanza na mpaka tarehe 28 pale JNICC, jengo la Mwalimu Julius Nyerere, maeneo ya Posta. Na mkutano huu utahusika na masuala ya nishati. Na ukikumbuka kabisa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alizindua mkakati wa matumizi ya nishati safi mwaka jana mwezi wa 5, ambapo ifikapo 2034 basi wananchi asilimia 80 wawe tayari wanatumia nishati safi ya kupikia. Unaona hizi ni jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan. Unaona ni jitihada hizi za viongozi wetu kwenda kutumia nishati mbadala ambayo itaokoa wananchi wengi sana nchini ili kuweza kuepuka magonjwa mbalimbali. Na hii yote tushirikiane kwa pamoja. Leo tulikuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Albert Chalamila, ameongea mengi sana. Amesema jamani, swala hili ni swala la mtambuka na hii ni ajenda ya serikali kufanya usafi. Na usafi uanzi na mimi, unaanza na wewe na mwingine na mwingine, ili tuendelee kukuza maendeleo yetu, tuendelee kusafisha maeneo yetu ili kizazi na kizazi waweze kushika kitu cha msingi, swala la utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza tunafurahi sana kupata ugeni mkubwa ambao tarehe 27 tutapokea marais wengi na watapita katika barabara zetu hizi. Na hapa leo tumeanza kufanya usafi katika Terminal 1 mpaka mwisho kule kabisa, ili kuhakikisha kwamba hii hamasa inamfika hata na mtu mwingine. Lakini sambamba na hilo, tunaomba wafanyabiashara, hakikisheni maeneo yenu yanakuwa safi. Mama lishe, hakikisheni maeneo yenu yanakuwa safi ili msilete taharuki, isionekane kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni sehemu ambayo ni chafu. Kwa hiyo tunaomba sana salamu hizi zikufikie na wewe mwingine ambaye uko nyumbani. Tuweke mazingira yetu safi. Wafanyabiashara mnaofanya biashara pembezoni ya barabara, hili lilishatolewa kabisa agizo, hamruhusiwi kufanya biashara pembezoni ya barabara.